Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tungali katika mlango adhim unaoelezea nini kanuni katika masala ambayo yameleta mvutano, kanuni ya namna ya kuamiliana na tafsiri ya aya au hadithi zilizokuja kuelezea majina na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu mvutano ulioko baina ya ahli sunnati wal jamaa na watu wengine katika hawa hawa wanaojinasibisha na Uislamu katika madhehebu zilizopotea. Ahlu sunnati wal jamaa wanasema msimamo sahihi ni kuyataja na kuyathibitisha kwa tafsiri yake majina na sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama ilivyokuja kwa mujibu wa ile maana inayojulikana katika lugha. As-Sami'u al-Basir kwa mfano ni msikivu na ni mwenye kuona. Al-Hayyu, aliye hai. Uzithibitishe sifa hizi bila ya kupondosha maana. Usije ukasema hapa msikivu ina maana ya anajua. Sema hivyo hivyo ni msikivu. Ni mwenye kuona, ni mwenye kuona. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana mkono, ana mkono. Ana uhai, ana uhai. Tunathibitisha majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bila ya kukataa maana hii na bila ya kuibadilisha kwa maana nyingine, au bila ya kusema kwamba yani Allah katika sifa hii yuko kwa namna kadha, kuweka maelezo ya ziada ya kaifia, mkono wake uko kadha na kadha, au mkono wake unafanana, tamthil. Ahlusunnah wal Jamaa wanasema tunathibitisha kama ilivyokuja kwa mujibu wa ufahamu wa lugha, lakini hatujitii ufundi wa kuelezea yani jambo la ghaibu, kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni katika ghaibu. Wengine wakasema, wakazisoma hizo aya na hadithi zilizotaja majina na sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wakakanusha zote na wakabadilisha kwa tafsiri nyingine. Wengine wakakanusha moja kwa moja, wengine wakabadilisha kwa tafsiri nyingine. Kwa mfano wakasema yani Mwenyezi Mungu Jalla waala anateremka, kwa mfano kwenye sifa Mwenyezi Mungu anateremka, wakasema inateremka rehema yake. Wamekataa kusema Mwenyezi Mungu anateremka. Mwenyezi Mungu ana mkono, wakasema nguvu, mkono badala ya nguvu. Ahlusunnati wal Jamaa wakahesabu hiyo kwamba ni suu adab, ni utovu wa nidhamu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametoa maelezo kuhusiana na yeye ambaye sisi hatumjui, alafu sisi tunakanusha au tunabadilisha maelezo. Kwani angetaka kusema kwa hiyo lugha tunayosema, si angesema? Na hizo lugha zote zinajulikana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua lugha zote na anajua ayasemayo. Na wakasema hakuna sababu ya kilugha ya kutoka katika maana ya asili kwenda katika maana mtambuka. Japokuwa katika lugha naam, swala la maana mtambuka lipo, lakini huwa linakuja kwa nafasi ya pili. Maana mtambuka ni kama naibu. Naibu anakuja ikiwa mwenyewe hayupo, mhusika hayupo. Kwa hivyo kwa nini tulete maana naibu wakati maana ya asili ipo na haina ubaya? Kwani ukisema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana mkono unaolingana na utukufu wake, umemtukana? Kuna mapungufu gani? Mwenyezi Mungu ana uso lakini unaolingana na utukufu wake na dhati yake. Kila kitu, kila sifa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kwa kanuni hii. Kwa hivyo uko mjadala baina ahli sunnati wal jamaa katika masala haya kama ambavyo tumeelezea, na darsa mbili zilizotangulia zimekuwa zikielezea yani mlango huu kwa mukhtasari, kwa kadri ambavyo inatuia kwa mujibu wa kipindi chetu hiki cha al-i'tiqadu sahih, itikadi sahihi, yani ile ambayo imekuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa watu wema ambao ni wajuzi na ujuzi wao unarejea katika nini? Katika ujuzi wa masahaba ambao ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kutaja nukuu za ulama na maelezo yao katika mlango huu. Anasema Ibn Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz rahimahullah katika risala yake au katika makala yake ambayo ilikuwa ni muhadhara, waqad dhakara al-Hafidh Ibn Kathir. Ibn Kathir ni mufassir katika mufassiruna wa ahli sunnah wal jamaa, na ni imam katika maimamu wa tafsiri. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ametaja fi tafsirihi al-mashhur, katika tafsiri yake ambayo ni mashuhuri anayojulikana kwa jina la Ibn Kathir, inda kalamihi ala qauli llahi azza wa jal, alipokuwa akitoa maelezo yake kuhusu kauli yake Mwenyezi Mungu jalla waala, inna rabbakumullahu alladhi, hakika bwana wenu mlezi ni yule ni Allah ambaye kwamba khalaqa samawati wal ard, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita, thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh, thumma stawa ala al-arsh. Ametaja kalaman hasanan fi hadha, ametaja maneno mazuri katika mlango huu, ametaja maneno mazuri katika mlango huu akasema thumma yani kalaman hasanan fi hadha albab, maneno mazuri katika mlango huu, yahsunu naqluhu hahuna. Ibn Baz anasema ni vizuri tuyanakili maneno haya imamu hapa, li'idhami faidatihi, kwa sababu ya ukubwa wa faida yake. Qala rahimahullahu ma nasuhu, Mwenyezi Mungu amrehemu amesema maneno ambayo nukuu yake ni hii hapa, linnasi fi hadha almaqam maqalat kathira, wanayo watu katika mlango huu, katika makamu hii, yani katika masala haya wana maneno mangi, kathiratun jidda, ni mengi sana. Laisa hadha mawdhi'u bastiha, hapa sio mahala pa kuyakunjua yote. Wa inama nasluku fi hadha almaqami, lakini si vinginevyo sisi katika kipengele hiki tutapita mapito madhhabi salafi, mapito ya madhehebu ya watu wema salafi saleh, watu wema waliopita, kama vile kina Malik, Imamu Malik, wal Auza'i wa Thauri na alimamu Thauri, wal Laith ibn Sa'di na Imamu al-Laith ibn Sa'di, wa Shafi'i na al-Imamu Shafi'i, wa Ahmad na Imamu Ahmad, wa Ishaq ibn Rahawayhi na Ishaq, wa ghairuhum min a'immati almuslimina, na wengine katika maimamu wa Kiislamu, qadiman wa hadithan, wa zamani na wa sasa. Wadhahiru, yani haya ni maneno ya nani? Haya ni maneno ya al-Imamu Ibn Kathiri ananakili. Akataja maimamu akiwemo al-Imamu Shafi'i. Wadhahiru almutabadir ila adhhani almushabbihina, na dhahiri ambayo inapita haraka katika akili ya wale wenye kumfananisha Mwenyezi Mungu Jalla waala, manfiyun anillah, hiyo inakanushwa kunako Mwenyezi Mungu Jalla waala. Fa inna Allaha ta'ala la yushbihu shay'un min khalqihi. Hapa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba wale waliokataa kusema Mwenyezi Mungu ana mkono, Mwenyezi Mungu ana usikivu, kwa dhana kwamba tukisema ana mkono itakuwa tumefananisha mkono wake na mkono wa viumbe. Haya ni maneno ya ajabu. Atakuwa amefanana na mkono wa viumbe. Wa viumbe wenyewe wako wengi na mikono yao iko mingi. Wasema tukisema hivyo tutakuwa tumemfananisha na mikono ya viumbe. Anasema ile. Kwa hivyo wakawa wana dhana hiyo. Walipokuwa na dhana hiyo wakasema kwa hivyo tuseme mkono si mkono. Hapa mkono haina maana ya mkono. Wakakimbilia katika maana gani? Katika maana ya nguvu. Sababu hata kwenye hiyo maana ya nguvu uliokimbilia, viumbe pia wana sifa hiyo. Ndio maana unaambiwa kuna tanakudhu na mgongano katika maneno yao. Anyway, Wakasema tukithibitisha mkono tutakuwa tumefananisha na viumbe, kwa hivyo wakatafsiri kwa maana nyingine. Tukisema Mola wetu anateremka tutakuwa tumefananisha na viumbe, kwa tukisema zinateremka rehma zake. Anasema hiyo maana walionayo akilini ya Mwenyezi Mungu kufanana na viumbe sio iliyokusudiwa katika aya zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wadhahiru almutabadiru ila adhhani almushabbihina, wanaitwa mushabbihina kwa sababu walipokataa, wenye kufananisha, kwa sababu walipokuwa wanakataa nini kumnasibisha Allah na sifa ya mkono. Kwa mfano, tayari ilikuweko katika akili yao kufananisha mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mkono wa viumbe. Manfiyun anillah, hiyo maana mnayoidhania ya kumfananisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla imekanushwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Mnakumbuka imekanushwa katika kauli gani ya Mwenyezi Mungu aliposema, alipojithibitishia kwamba anasikia na anaona, lakini akasema si kama viumbe, laisa kamithlihi shay'un. Hiyo maana ya kufananisha manfiyun anillah, fa inna Allaha la yushbihuhu shay'un min khalqihi, kwani Allah hafanani na chochote katika viumbe vyake. Walaisa kamithlihi shay'un, na hakuna kama mfano wake chochote. Wa huwa samiu albasir. Angalia maneno haya hayasemi hakuna mfano wa Mwenyezi Mungu, yani hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu. Mfano wa Mwenyezi Mungu hakuna tu, yani mfano wa Mwenyezi Mungu haupo. Kama ungelikuwepo basi Mwenyezi Mungu alivyo mbali na viumbe kwa kufanana, hakuna hata mfano wa mfano wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake chochote. Wa huwa samiul basir, na yeye ni msikivu na ni mwenye kuona. Bal al-amru kama qala al-a'immatu, bali jambo hili liko kama walivyosema maimamu. Minhum Nuaim ibn Hammad, katika maimamu waliotaja msimamo huu wa kumthibitishia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla sifa zake bila ya kumfananisha, Nuaim ibn Hammadi al-Khuzai na Sheikh al-Bukhari ambaye ni Sheikh al-Bukhari, qala, amesema man shabbaha Allaha bi khalqihi, yeyote ambaye anamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, kafara, amekufuru. Wa man jahada ma wasafa Allahu bihi nafsahu, na yule anayesema sitathibitisha sifa ambayo kajithibitishia nayo mwenyewe, kajisifu nayo mwenyewe, kwa mfano ya mkono, faqad kafara, amekufuru. Atakayesema Mwenyezi Mungu ana mkono lakini unafanana na viumbe, amekufuru. Atakayesema Mwenyezi Mungu hana mkono pia amekufuru. Ambaye amesalimika ni upi? Ni yule ambaye amesema Mwenyezi Mungu ana mkono lakini haufanani na viumbe. Walaisa, Sheikh akasema, yani Al-Khuzai, yani mwalimu wa al-Imam Bukhari, walaisa fima wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihun, na hakuna kabisa katika majina na sifa ambazo kajisifu nazo Mwenyezi Mungu Jalla waala na kasifiwa nazo na mtumewe, hakuna kufanana. Faman athbata lillahi ta'ala ma waradat bihi al-ayatu sariha, kwa hivyo yeyote ambaye atamthibitishia Mwenyezi Mungu Jalla waala yale yaliyotajwa na aya kwa wazi, wal akhbari sahiha, na hadithi zilizo sahihi, ala alwajhi alladhi yaliqu bijalalihi, akasema Mwenyezi Mungu ana sifa hizi lakini kwa levo ya utukufu wake, Allahu bijalalillah, kwa levo ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wanafa anillahi taala, na mtu huyo akakanusha kunako Mwenyezi Mungu azza jalla naqais, akasema Mwenyezi Mungu hana mapungufu katika sifa hizi. Faqad salaka sabila alhuda, huyo amepita katika mapito ya mwongozo. Kwa haya maelezo machache katika mlango huu yanatosha, hasa ukizingatia kwamba tulipata kuzungumza katika tafsiri yetu ya kitabu kidogo cha aqida kinachoitwa Khudh Aqidataka katika mlango huu. Anayetaka maelezo zaidi na arejee katika hizo klipu ambazo tumezungumzia masala haya yanayoelezea aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa kuhusiana na majina na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allahu Jalla wa Ala amejitambulisha kwa viumbe ili wamjue, na wakishamjua kwa utukufu wake na taadhima yake wamuadhimishe. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni uthibitishaji ambao Unaelezea mapungufu, ni uthibitishaji ambao unaeleza uwepo wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu mwenye sifa ndiye ambaye yupo na ambaye hana sifa hayupo. Na huo ndio nini unyenyekevu na utiifu wa Ahli Sunnati wal Jamaa katika kuadhimisha dalili. Wamezipokea dalili, wamethibitisha kilichosemwa na dalili, lakini wakawa mbali na kumfananisha Mwenyezi Mungu Jalla waala na viumbe, tofauti na wale ambao wamesikia dalili wakabadilisha na wakawa na dhana na fikra ya kumfananisha Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu hawakukanusha sifa hizi isipokuwa kwa sababu wamebeba nini fikra ya dhana. Kwa haya tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atunufaishe kwayo na mengine katika maalumati. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.